Klabu ya Simba na klabu ya Yanga ambayo inashiriki kwenye mashindano ya kimataifa, na tunawapongeza Simba kwa ushindi wao wa away.
Tarehe 8 nadhani tutapambana na tunaita wananchi wajitokee kwa wengi vile walikuwa mechi ya Mazembe, waje wasupport timu yao, watupush tuendelee kupata tena hii milioni 5 hii kwa tena nyingi.
Basi kutoka katika uwanja wa kimataifa mchezaji Kennedy Musonda huyo anapita wakiwa wametokea Mali akicheza na FC Bamako, Real Bamako Sports Club, wakirudi kunako viwanja vya Nyerere, viwanja vya kimataifa. Wachezaji wengine ni hawa ambao wanaonekana hapo. Unamuona hapo mchezaji Ambundo, lakini pia pembeni unamuona goalkeeper, unamuona goalkeeper hapo ameshapita Msheri, lakini pia unamuona Shua Boy, unamuona Faridi Musa na watu wengine nao wakiwa wanapita pita hapo. Kuna watu wanashangaa shangaa, wachezaji wakiwa wanashuka na vitu vingine kabisa. Kocha Cedric Kaze huyo hapo naye Kaze huyo hapo kwa mbali namuona Mzinze huyo hapo, Mzinze shangwe hizo hapo nasikia.
Maana kinami kwa tabu eh.
Tumekuwa pale ndani.
Umo.
Hayashima.
Mzee wa simu. Mzee wa simu. Huyu hapana. Huyu akae nani huyo nani kwanza na walaja huyo. Huyu laja. Huyu laja. Mtuka hatari haya. Ngoja anakuja sasa. Akija yule tutagonga.
Ndio nakwambia subiri.
Fiston Kalala Mayele. Huyu ndio mshambuliaji, ndio nikwambie, mshambuliaji ambaye jina lake kila nchi ambayo tunafika, huyu bwana hana ugeni. Tunafahamu kazi anayoifanya. Fiston bwana, waandishi wananiuliza hapa maandalizi yetu kwenye mchezo dhidi ya Bamako ukoje? Nikaambia mimi ni afisa habari, nitaambia maandalizi ya kwenye uongozi, kwenye pitch anatoka hapa Predator, tutawapa nafasi mzungumze naye, waambie players wamejiandaje kwenye mchezo huu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na nadhani tumesahau mechi iliyopita ya Jumapili, na hapa ni mchezo mwingine tunacheza nyumbani, na sisi target yetu ni mechi zote za nyumbani lazima tupate ushindi, na kesho tutaingia uwanja wa mazoezi
Kuna zoezi la mama hapa. Njoo njoo tuchukue hela yetu kwanza Mayele.
na.
Njoo tuchukue hela yetu. Hela yetu kwanza.
Mayele hela kwanza.
Kibunda interview zipo, njoo kwenye kibunda. Hizi hapa, njoo hapa. Hela hizi hapa jamani. Njoo kwenye kibunda kwanza.
Mbona usukuma nyie vipi? Sikia vipi wewe vipi?
Nyumba askari yenyewe.
Sasa wewe si unasherehesha ndio. Haya, basi wewe endelea. Pasco.
Ndugu zangu waandishi wa habari.
Sasa mtanidondosha.
Oya, waingie wachache basi.
Waingie wachache, maiki tumpe mtu, maiki tuwape watu.
Mike wapeni watu.
Mtanidondosha.
Oya. Mliopo mbele basi shikeni mic.
Basi subiri nipite, mimi nipite hapo. Subiri mimi nipite. Subiri mimi nipite hapo.
Mmejipanga vizuri hapo.
Sawa. Eddie, angalizie begi na mfuko hiyo. Begi na mifuko hiyo hapa. Ah, sawa. Sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeondoka Dar es Salaam salama na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumerejea nyumbani salama. Tuliondoka Dar es Salaam tukiwa na alama 3, tunarudi kutoka Mali tukiwa na alama 4 kwenye kundi letu. Maana yake ni kwamba kama club tumefanikiwa kuvuna alama 1 ya ugenini. Kwa hiyo hesabu zetu kwenye group letu bado ziko vizuri, na tuwaambie mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Young Africans malengo yake makubwa msimu huu ni kucheza kwanza robo finali ya kombe la shirikisho. Na kwa jinsi hesabu zilivyo, kila kitu kipo sawa. Sasa tumefika hapa kama ahadi ambayo aliitoa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli litakalofungwa kwenye michuano hii tutapata milioni 5. Na sisi vijana wamekwenda kupambana pale Mali tukapata goli 1. Kwa maana yake kwenye zile 15 tunaongeza 5 zinakuwa 20. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa nimkaribishe kaka yangu Msigwa hapa ambaye ndio amekuja na hichi kibunda na amependeza. Kwa tukwambie umependeza na uzi wako wa njano wa haya. Huu ni uzi wa kimataifa, uzi ambao haumkatai mtu. Tunafahamu jezi zingine huwa unavaa tu kwa sababu ya kazi, lakini ni jezi ambayo unaivaa na unajua kwamba unapendeza. Karibu sana uzungumze, na hapa tuko na rais wa club, tupo na captain hapa na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya taratibu nyingine kuendelea.
Asante. Asante. Yanga oye.
Oye.
Yanga oye.
Oye.
Kwanza kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuwapongeza kwa dhati Yanga Afrika kwa ushindi ambao mliupata kwenye mechi ya kwanza dhidi ya TP Mazembe wa bao 3-1, lakini niwapongeze kwa sare ya bao 1-1 ugenini Mali dhidi ya Real Bamako. Real Bamako sio timu ndogo, sio timu ya kubeza, lakini kama mmeweza kupata sare nyumbani kwao, maana yake kwa Mkapa hawatoki. Na tunawapongeza sana na tunawatakia kila la heri kwenye mechi yenu ya tarehe 8. Najua mnacheza na Real Bamako uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Nawapongeza sana viongozi wa Yanga, Mheshimiwa Rais, hongereni sana. Mheshimiwa Rais ameniambia nije niwasilishe mchango wake wa kuwatia zishusheni kidogo.
Mike zishuke. Kibunda kionekane.
Nilikuwa nasema Mheshimiwa Rais amenituma nije niwasilishe ahadi yake aliyoitoa ya kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo Yanga watalifunga kwenye michuano yao ya kombe la shirikisho, lakini Simba watafunga kwenye michuano yao ya ligi ya mabingwa.
Najua hapa sitaki sana kutajataja Simba, lakini Mheshimiwa Rais anatoa shilingi milioni 5 kwa kila goli kwa timu zote mbili kama alivyoahidi, na niko hapa mbele yenu kuwakabidhi fedha za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hana mbambamba, akiahidi anatekeleza, hakuna longolongo, hakuna kusubiri mpaka mrudi nyumbani. Ndio maana nimetoka Dodoma leo asubuhi, nimekuja kuwasilisha pesa ya Mheshimiwa Rais shilingi milioni 5. Hizi hapa Mheshimiwa Rais, milioni 1, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais anataka muendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Muiwakilishe vizuri nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, na yeye amedhamiria kuhakikisha eneo hili la michezo analishika vizuri. Kwa Tanzania ameanza na timu ya taifa, amekuja na timu zinazotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa na ataendelea kwenye miundombinu na kila kitu. Hongereni sana Yanga na kila laheri kwenye mashindano yanayofuata. Nondo, Captain Mayele, uko vizuri? Uko bie? Safi, hongereni sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Asalamu alaikum. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupeleka salama na kuturudisha salama, lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mzigo huu ambao ameudedicate kwa ajili ya kuleta hamasa kwenye timu zetu, klabu ya Simba na klabu ya Yanga ambayo inashiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Na tunawapongeza Simba kwa ushindi wao wa away, lakini pia tunawapongeza wachezaji wetu wa Young Africans na timu nzima kwa draw pia ya away ambayo ilikuwa ni, naweza kusema wote tulikuwa tunaelekea kwenye kupata points 3, lakini Mungu ameandika ya kwake makubwa zaidi, yanatuzidi sisi yale binadamu ambayo tulikuwa tunatarajia. Nichukue fursa hii kuwapongeza wachezaji wetu pia kwa matokeo hayo. Hali haikuwa nzuri sana, hali ya hewa na mazingira ya ugenini, lakini tumeonyesha jinsi gani tuna kikosi imara ambacho kinaweza kupata matokeo sehemu yoyote.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuweza kufika salama Tanzania, tuweza kupata matokeo ya draw, ndio Mwenyezi Mungu alivyopanga.
Sogea hapa kaka, sogea.
Sisi kama wachezaji tunamshukuru mama kwa hamasa yake aweza kutupatia kama hii, lakini wachezaji na benchi la ufundi tunaahidi kwa kumpa mama furaha zaidi. Tumepata pointi moja away, si tumehuzunishwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata. Tunakuja tena nyumbani kuweza kumkaribisha mgeni wetu, tunaweza kupata ushindi. Tunamwahidi mama siku yote tutapata ushindi na tutapata hela zaidi ya hizi.
Inshallah.
Mimi sina mengi ya kuongea, basi naambia tu mashabiki waje kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 8.
Predator njoo.
Hujapata vizuri?
Ngoja kidogo aongee Predator.
Na mimi pia
Sasa kaka. Nataka milioni 20 tarehe 8. Wewe usiongee vipi? President, kuna picha. Ngoja aongee Mayele kidogo hapa. Haya, ongea.
tunashukuru sana kwa sababu tumepokea muziki wa mama na tunasema tutaendelea kupambania timu yetu. Matokeo ya Mali imepita. Hapa tuna mechi tarehe 8 nadhani tutapambana na tunaita wananchi wajitokee kwa wingi vile walikuwa mechi ya Mazembe, waje wa support timu yao, watupush, tuendelee kupata tena hii milioni 5 hii kwa tena nyingi.
Asante.
Wanasema picha hela.